Thimo 3:33 to 35. Proverb 3, ama Methali 3 mstari wa 30 hadi 35. Na nitaomba. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu Jehova kama chombo chako. Watoto wako wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Mungu Baba, wakionywa wakaonyeka. Sifa na shukrani zikurudie. Mimi mtumishi wako na watoto wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba taomba takuamini, amen. Mstari wa 33. Mũciĩ wa arĩa aganu ũtũraga ũrumĩtwo nĩ Jehova. Atĩ ile boma ya wale watu waovu inakaanga kila wakati kama imelaaniwa. Asifiwe Bwana. Mtoto wa Mungu unaweza kuwa wewe ni mtumishi. Mtoto wa Mungu unaweza kuwa wewe ni mtu wa kanisa, Mkristo. Lakini sababu ya maovu yako, boma yako ikaanga kila wakati imelaaniwa na Jehova. Asifiwe Bwana. Ate ile boma ya wale watu waovu inakaanga kila wakati kama imelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nikiwa kijana nilikuwa najiuliza maswali. Kwa nini wale watu wanaomba sana wako na mashida? Na nikapata hiyo maandiko. Kwa maana maombi yao hasio mzuri. Kwa maana njia zao sio sawa. Na ndio Jehova amesema ati ile boma ya wale watu waovu inakaaga imelaaniwa na Jehova. Asifiwe Bwana. Mtoto wa Mungu unaweza kuwa ile shida unapitia ni maneno mama yako anaongeanga, ama ni maneno baba yako anafanyanga, ama ni maneno mama yako alitenda. Asifiwe Bwana. Kwa maana Biblia inasema namna gani? Ati mimi nikiwa Mungu ni Mungu wa wivu, na nitafikisha laana mpaka kizazi ya tatu na ya nne. Guka yako alikuwa mchawi, mpaka mtoto wa mtoto wako atalipia gharama kama hatajitenganisha. Mama yako alikuwa mbaya sana, mpaka mtoto wa mtoto wa mtoto wako atalipia ile gharama kama hajajitenganisha na ile kisasi. Kwa nini? Yale maovu ilikuwa inafanywa na mama yako utalipia gharama. Haleluya. Kwa maana neno imesema namna gani? Ati ile boma ya watu waovu inakaanga kila wakati imelaaniwa na Jehova. Ndio napata kuna familia iko na roho ya ukunywaji wa pombe, wanakunywa pombe excess. Kuna familia iko na roho ya umaskini, kutoka mkubwa hadi mdogo wamekaa kama roundabout. Kuna familia iko na roho ya usherati, kutoka mkubwa hadi mdogo hakuna aliye na ndoa. Kuna familia hakuna wakati naoa, sababu kutoka mdogo hadi mkubwa wote wamelaaniwa. Kuna familia hawaolekangi, kwa maana kunao laana ya Mungu naongea kwao. Ati mũciĩ wa arĩa aganu ũtũũraga ũrumĩtwo nĩ Jehova. Asifiwe Bwana. Nakĩo gĩtũũro kĩa mũndũ mũthingu nĩ kũrathima akĩrathimaga, na makao ya ule mtu mtakatifu anayabariki. Watoto wa Mungu, niko na swali. Kama Mungu ndiye anabariki wale watu watakatifu, kwa nini mseme wale watu wameomba shetani? Utakatifu sio lazima ushuhudie kwa kanisa. Na uende ufanye research, upate kuna mtu hata haendagi kanisa na amebarikiwa sana. Upate kuna mtu hata hajaokoka, yeye mwenyewe hata ni mlevi na hata ndiye anakupea kibarua. Wewe umeokoka, kazi yako ni kutembea na slippers.
Roho yako ndio chafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Yes. Enda ufanye research. Uone kuna watu wako na moyo safi na Mungu anawasikia. Lakini kuna mwingine anajifanya ameokoka, but it is a pretender. Yeye mwenyewe ni kujificha kwa wokovu, naye boma yake itakaa kama imelaaniwa. Kuna watu hata kwa nyumba ya Bwana wenye kila wakati ni vita kwa wengine, watakaa miaka nenda miaka rudi wakisema Yesu ni Bwana, lakini mahali wako hawatapita. Watatoka hii Nairobi na pick up na viti mzee sana na kitanda ilivunjika mpaka akawekelewa mawe chini kama gari imeisha miguu. Haleluya. Laana ya Mungu ni mbaya sana, na Mungu akikuchukia unapaka mpaka kiti imetoka miguu. Baadaye uite fundi, unachukua mawe naweka chini ya kiti, inakuwa kama gari inabadilisha mguu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Jehova hawezi kubali upite hapo kwa maovu yako. Ona atuĩka arĩ atĩ arĩ atendi gũtenda nĩ ake matendaga andũ arĩa matarĩ etĩi-rĩ, nĩ wega wake ũmakinyagĩra. Atĩ wale watu waovu anawalipa na maovu yao. Wale watu wenye wanamtii Mungu, wenye hawana malingo, Jehova anawabariki. Kuna watu wanakuwa na malingo sana. Ende ufanye research na usinitukane. Upate tulo tugai tudogo tududu ndio tumeandikwa na pale nyuma ni mkono wa Bwana. Lakini V8 sijui kama inaandikwa ni mguu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upate tule tugai tudogo twingi sana ndio tumeandikwa maandiko ya Mungu na pale nyuma. Lakini yule ni mtu muovu. Mwenye ako na hiyo kubwa haandikagi kitu yoyote. Si ni ushuhuda wa Mungu tena ni Mungu ametenda. Upate yule mtu anakaanga Lavington. Ako na redio ya over 200,000 home theater. Wewe mwenyewe unakaa pale Kiagishiri ama pale Kayole, uko na redio ya ngiri 5 ufa, lakini watu plot mzima hawalalagi. Asifiwe Bwana. Wale watu wako na malingo, Jehova aweza kuwabariki. Lakini wale watu wananyenyekea, Jehova anawabariki. Upate wale watu wana post kwa Instagram, kwa TikTok, kwa WhatsApp, mali yao ni wenye wako chini sana. Wenye wamebarikiwa wamezoea. Asifiwe Bwana. Unapata wale watu wana post wakikula nyama ni wale watu maskini, lakini mwenye amezoea kukula ile nyama aweza kapost anything. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Jehova amesema atakage wale watu wako na maringo, anataka wale watu wananyenyekea. Kwa hivyo wale watu ni Jehova ameweka namna hiyo. Asifiwe Bwana. Kwenye mkichinja hata kuku unapost. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine hata achinja ng'ombe yeye ako sawa. Haleluya. Mkiwa na mulatina mtungi moja, unaweka mitungi ingine tano pale una post. Ati huko pombe ilikuwa mingi sana. Lakini mwenye alikuwa na mizinga kama 50 kwa sherehe yake, yeye mwenyewe anakunywa polepole bila kupost. Wewe mwenyewe una post mpaka Machi. Waambie watu ni pombe umetajirika. Kwa sababu wewe ni muovu. Hawezi kapita mahala pale. Kwa hiyo maliko yako. Namba 35. Andũ arĩa ogĩ igai rĩao makagaya nĩ rĩrĩ, ĩndĩ ngatho ĩrĩa ĩgwatagwo nĩ irimũ nĩ njono. Atĩ wale watu wenye wako na hekima, baraka yao ni neema, lakini wale watu wajinga baraka yao ni aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati wale watu wako na hekima, baraka yao itakuwa na neema, lakini wale watu wako na ujinga baraka yao ni aibu. Asifiwe Bwana. Kwa nini mtoto wa Mungu jiaibishe na vitu dogo dogo?
Kwa nini jiaibisha na vitu ziko chini sana? Napata wale watu wanakaa singles ama one bedroom ndio na post mpaka viti. Haleluya. Na anakaa miguu juu kama Judas. Lakini mwenye anakaaga Lavington hata aweza kapost mpaka pusi. Mtu akukaa siku akinunua TV anapost. Akinunua gas anapost. Akipika chakula na ikue samaki na ugali anapost. Lakini wakati anakula githeri aweza kapost. Hiyo malingo, malipo yake ni aibu dogo dogo. Hajaiona kuna mtu mwenye wakati ako juu sana. Hata ukitaka kujua wale watu wanatukanana kwa internet ni wale watu hawana pesa. Lakini ule mtu ako na pesa ni gumu sana usikie mabaya. Asifiwe Bwana. Unapata ule mtu anaandika tumia pesa ikusoee, ni yule mtu anakaa Mathare. Lakini mwenye anakaanga Lavington ama mwenye anakaa Kileleshwa hawezi akaposti kitu ya upuzi namna hiyo. Na ule mtu anakutukana wakati umekataa maneno yake ni yule mtu ako chini sana. Lakini mwenye amebarikiwa yeye anakimya tu. Asifiwe Bwana. Kwa maana siku hizi watu wanatukanana kwa mtandao. Ukitaka kujua mimi mwenyewe nimekuchukia na tulikosana, nitaandika marafiki wa ukweli ni Mungu peke yake, na tuweje tulikosana naye jana. Lakini mwenye amebarikiwa hapostagi anything, hakuna kitu ataandika mahala pale. Wale watu wa kiasi ya chini sana, awe brother yako, awe sister yako, wao ndio wanapost mpaka matusi kwa internet. Lakini yule mtu nasikia anakaanga Muthaiga, anakaanga Lavington, ni gumu sana post anything ili ahaibishe mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusikubali kuaibishwa na Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mungu alema awabariki awatendee.